Please.
Niache. Juu hapa mimi hapa kuna mapenzi.
Please.
Ujiombe, mimi usiniabudu, mimi si Mungu.
Please.
God.
You know I have no one else but you.
Sasa bro, ni umefanya actually.
Sasa mimi nimedu.
Umefanya nini bro? Aki? Twenda tuko pale. Umeona?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before you start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Auntie Mukami, ningependa tu kitu moja kuweza kuambia, sio vizuri kukuja kama umeanza kuongelesha Pharis vibaya. Wewe ndio uliniambia kwamba unataka kuongea na yeye.
Hapana, mi nimekuja kumuuliza kwa nini anaitisha mtoto. We kwa nini unaitisha mtoto hata kama sikujui? Kwa nini unaitisha mtoto na hujalea mtoto?
Mimi ndio baba ya mtoto.
Sasa hii ndio umejua wewe ni baba ya mtoto. Sasa hii wakati tumelea huyo mtoto mpaka hapo mahali amefika. Sasa hii ndio umejua wewe ni baba ya mtoto.
Mimi unanijua kwanza?
Mimi sikujui na sikuwa nataka kukujua.
Na sasa nani unapandishia sauti hivi?
Mimi nakupandishia sauti juu ya Sandra.
Sandra.
Sandra amelea mtoto kutoka akiwa anatoshana aje? Juu mimi nilikuwa nakaa na huyo mtoto.
Sandra ni mama ya mtoto wangu.
Na sikatai. Kwa nini hiyo wakati hukuwa unajua ni mama ya mtoto wako?
Okay?
Sasa hii ndio umejua ni mama ya mtoto wako.
Sijajua saa hii.
Na ni nini mbaya?
But
Alafu unamtisia ati na Ukambani.
sikiza kwanza.
Ukambani nini?
Wachana mambo ya Ukambani.
Sijui mnaita
Achana mambo ya Ukambani. Kwanza unafaa uelewe nani mwenye makosa hapa mama. Auntie, wacha nikuite auntie ama ni mom tu sababu you are like my mother. Unasikia? Msichana wako ndiye ako na makosa.
Makosa ya nini?
The reason, kitu ya kwanza, tulipozaa ama aliposhika mimba na huyo mtoto, hiyo mimba ilikuwa kama siri. Unaelewa? Na akaenda akajificha na akazaa na akaficha mtoto na akakuja na nikajua mimi. Fununu zikanifikia kwamba amezaa mtoto. Kajaribu kumuuliza mtoto wako wapi, mtoto wako wapi? Yeye ananiambia mimi sina mtoto wako. So msichana wako alikuwa kama amekuwa kama kizuizi. Unaelewa?
Na wewe mbona ulikuwa unafanya hivyo na ulikuwa na bibi?
Amekuwa na kama kizuizi. Kiza kukuwa na bibi, kukuwa na bibi si tatizo.
Wewe mbona ulikuwa unafanya hivyo na ulikuwa na familia yako?
Makosa hufanyikaga.
Alafu sasa ndio unajua kulikuwa na mtoto. Sasa yani sasa ndio umeona ufuatilie huyo mtoto. Aya, sasa ndio hiyo nini yenu imeanza. Imeanza saa hii. Ndio useme mambo ya kupewa mtoto. Nimesema huyo mtoto upewi.
Haijaanza saa hii.
Juu hata mimi nimegharamia.
Haijaanza saa hii na iishi saa hii.
Si ni mimi nilikuwa nakaa na huyo mtoto. Huyo mtoto sasa upewi.
Unasikia? Wewe si mama ya mtoto. Na wewe hauna hukumu yoyote.
Mimi si mama ya mtoto, lakini mimi bado ni shosho ya mtoto.
Unasikia?
Hata mimi ni shosho ya mtoto. Mama Sandra ni sister yangu.
Hauna hukumu yoyote ya huyo mtoto.
Nimekwambia Mama Sandra ni sister yangu.
Sikatai.
Haupewi huyo mtoto.
Lakini ujue mtoto alizaliwa na mimi na saa wewe ulikuwa kama mlezi. Ni kama venye mtoto anaweza zaliwa na sikiza, ni kama venye mtoto anaweza zaliwa na babake na mamake wakufe.
Eh, juu nilikuwa house girl, si ndio? Eh, usijaribu kuniletea hata una adabu ukisema ati nilikuwa kama mlezi. Wewe mimi nilikuwa house girl wewe.
Unasikia? Ni kama vile mzazi anazaliwa, mtoto anazaliwa, wazazi wanakufa wote. Mtoto si analewa. So wewe you are just a caretaker.
Hatirĩ na thĩna.
Unasikia?
Haina shida, acha nikuwe caretaker wenu.
Wewe ni caretaker. Na saa hii masaa imefika ya kukwambia asanti sana. Mimi nakushukuru, mimi nakuheshimu.
Sasa unaniambia asante tena hata hujapewa hata mtoto.
Na mimi nakushukuru.
Si ungengoja kwanza upewe mtoto ndio nini?
Sikiza.
Ungengoja kwanza upewe mtoto.
Sikiza.
Ungengoja kwanza upewe mtoto.
Sikiza, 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 sikiza.
Wewe sasa ni nini mbaya? Hata ndio unaniita caretaker.
Mimi asanti yangu sikwambii.
Sasa mimi na wewe. Mungu wangu we.
Sikia. Mimi asante yangu sikwambii sababu nimepata mtoto wangu ushanipa mtoto. Unaelewa? Asante yangu nakurudishia kwanza kwa sababu ya kumulea mpaka hapo amefika. Sasa kuna miaka mingapi? For that I say thank you very much auntie. Mungu akubariki.
Si auntie, thank you very much caretaker.
Sawa. Wacha kujidharau tafadhali.
Auntie kweli. Thank you very much caretaker. Ni nini wewe?
Wacha nikuite sawa. Wewe jiite venye unajiita.
Si umeniita caretaker? Wewe, basi ni wewe umepanua hiyo mdomo kuniita caretaker.
Nilikuwa nakupa mfano. Unaelewaga? Unaelewa mifano?
Sielewi.
Elewa basi kama uelewi. Mimi nakwambia saa hii masaa yake yamefika ya mtoto akae pahali anapostahili. Na kwa nini? Si mimi, sikupenda kwangu. In fact ingekuwa ni kupenda kwangu,
Huyo mtoto kama ni wa kukufa angekufa hiyo wakati.
ingekuwa ni kupenda kwangu, mtoto angekaa na mamake.
Hiyo wakati yote yenye nimeishi na yeye.
Lakini mila yangu imenifunga mikono hivi.
Mila sasa imeanzia leo.
Unasikia?
Mila imeanzia leo.
Mila yangu imenifunga mikono kabisa.
Mila imeanzia leo.
Hata nikitaka namna gani?
Juu ya miaka yote mtoto hajai kufa, hajai gojeka ati anagojeka juu ya mila zenu.
Miaka ni hajafikisha miaka 10 ama
Hebu tu sasa tuone Mungu na mila. Wacha tuone Mungu na mila.
mtoto amefikisha miaka 10? Hajafikisha. Ako na miaka 5. Hii madhara yake inaonekana after 10 years. Hii sasa yenye nakwambia mila yetu ya boma yetu, it is 10 years.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Na mimi kuja hapa saa hii,
Hakuna kitu kama hiyo. Mi hakuna kitu kama hiyo nitaamini. Hakuna kitu nitaamini kama hiyo, nimekuambia hivyo.
mapema, mtoto akiwa bado angali na miaka 5,
Mi hata kama Sandra watakurudishia huyo mtoto akiwa na mamake, hata wao watafanya niwachukie kuhusu huyo mtoto. Sitaitikia wakupee huyo mtoto.
no problem. Chukia Sandra, chukia mamake, chukia kila mtu, hata mimi nichukie.
Hata mimi sitaitikia juu hata mimi sitaitikia. Nimekwambia sitaitikia.
But huyu mtoto,
Kwani wewe ni mwanaume mjinga?
the big issue is mtoto.
Umelelewa mtoto tangu mtoto akiwa mdogo.
Mimi siwezi lea mtoto, sina matiti ati naweza lea mtoto bana.
Wakati mtoto amefikisha 5 years ndio wakati uko na 5 years ndio mtoto ako na 5 years ndio unakuja kusema mtoto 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 mtoto.
Wacha kuniambia hivyo. Na mamake hajakufa. Mamake hakuwa amekufa.
Hata una adabu kipanua mdomo ukiitisha mtoto.
Unasikia? Mami, si ujiheshimu auntie. Huwezi ongea polepole. Mimi ni kama mtoto wako lakini unaniongelesha ni kama mimi ni chokora. Hata huna heshima.
Si labda.
Huwezi niheshimu mimi.
Si labda wewe ni chokora.
Watoto wako unaongeleshanga hivyo? Watoto wako unaongelesha hivyo?
Hapa hakuna watoto wangu. Ongea venye unaongea wewe.
Tunaongelea mtoto wangu. Very good.
Hapa hakuna watoto wangu.
Very good. Tunaongelea kuhusu mtoto wa?
Mtoto wangu ako nyumbani.
Tunaongelea kuhusu mtoto wangu sasa. Watoto wako wewe si wako sawa, umewapanga kila kitu wako sawa. Sasa mimi siko sawa sababu mtoto wangu hayuko sawa. Na yuko sawa kwa sababu gani? Hii miaka inayokuja atakuwa matatizoni na mimi sitaki akuwe matatizoni. Mimi ndio naomba tafadhali. Kama wewe ni mzazi, unampenda huyo mtoto na unampenda Sandra wako na unapenda familia yako yote. Sitaki chochote kifanyike kibaya katika familia yenu. Because hii ni kitu imeongelewa na wazee na ni kitu imefanyika.
Wasee wagani? Hao wasee si ungewaambia wakuje.
Unasikia?
Hao wasee ungewaambia wakuje wao wenyewe waongee.
Ni my great grandfather, I'm very sorry. Ni my great grandfather, si mtu ako hai ndiye amefanya hii kitu. In fact angekuwa hai hata mimi ningekuwa, kwa sababu ile situation niko, ningejaribu venye nitaenda nimwambie arudishe, but it is too late. Ni kitu nimezaliwa nikiipata, babangu alizaliwa akiipata, babu yake, babake yani ndio babu yangu.
Wewe sasa umestresika na mboma yako ukakosa otherwise, sasa ukaona uanze kufuatilia mtoto.
No, si hivyo.
Juu wale wengine hawako.
Mimi sababu yako ni wewe, sababu wewe umekaa na huyo mtoto. Hiyo ndio sababu kubwa sana, na ndio maana nimekuja nikasema kwanza asanti, kwa sababu huyo mtoto umekaa na wewe ndio umekaa naye, na nikajua aje huyo mtoto nikipitia njia ya kwako wewe utakuwa unaweza mfungua vizuri, unaelewa? Wewe ndio utamfungua mtoto umpeane Sandra niletee mtoto.
Sasa ukae ukijua sasa hiyo huyo mtoto tumekataa na yeye. Mimi nimekataa na yeye na sijui kama Sandra na Sandra ama Sandra mwenyewe anaweza kubali ati kukupea mtoto. Ukae ukijua hivyo. Ukae ukijua hivyo. Juu mimi hata mimi mwenyewe sioni kitu kama hiyo ya kupewa mtoto. How comes kutoka mtoto akiwa mtoto mdogo saa hii ndio unakumbuka mtoto?
Lakini
Inaweza kuwaje? Tena mtoto umemkumbuka wakati boma yako imepomoka. Au kuwa unamkumbuka wakati ulikuwa na boma? Kwa nini?
nikuulize tu swali,
Aya, swali lingine, hao wenye walienda watagonjeka wakifikisha tena? Ama wamefikisha?
bado hawajafikisha,
Na ni nini? Ati huyu ndiye atagonjeka?
wote watagonjeka. Mimi watoto wangu ni hao watatu,
Na mbona kwanza usifuatilie hao? Mbona usifuatilie kwanza hao wapipi?
au sinafuatilia au nawafuatilia au nawafuatilia, na mimi sitaacha kufuatilia mtoto wangu yoyote, ambao watoto wangu ni watatu.
Wachana na huyu wa Sandra.
Bibi yangu amenizalia wawili na Sandra amenizalia mmoja, unaelewa? Na nikuulize tu swali moja, wewe uko na wazazi wako, you have your father, you have your mother. Ukitenganisha na wao unaweza sikia aje? Ama ukikua ukijua una wazazi na umuoni,
Hapa hakuna kitu nakujania na mambo kama hiyo.
Hapo hakuna kitu.
It is the same same case.
Hakuna.
It is the same same case.
Hakuna.
Na hata sijui ni sababu mimi ni mwanaume ama ni nini. Ingekuwa mimi sahii ni mimi niko na mtoto wa, for example, wa mwanamke fulani ama mtoto wako, sasa ungekuwa umepeleka wapi? Si ungekuwa umenizungusha kwa FIDA, sijui kwa maendeleo ya wanawake, si ungekuwa umenizungusha kila mahali hapa? Lakini angalia mimi nimekuja kwa heshima na taadhima nzuri, vizuri tu, kama mtu ako na heshima zake na kama mtu ako na adabu.
Na mbona umekataa kukuja? Si ungekuja utuite kwa Mama Sandra, uitishe mtoto ukiwa kwa Mama Sandra. Kwa nini ukakuja kwa TV?
Unajua kwa sababu gani? Mimi singeweza kukuja kule kwa boma kwa sababu hata wewe boma if
Unaona angekuwa mzuri venye nilikwambia nataka kumuongelesha, angesema hapana, tusiongelee kwa TV, twende kwa Mama Sandra tuongelelee huko.
Mm. Mm. Yeah.
Si ndio?
Mm.
Mbona yeye alikubali tukuje kwa TV? Yes, ni mimi nilipiga simu na yes, ni mimi nilisema tutaongelea hiyo maneno hapa, si ndio?
Mm. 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 Yeah.
Yeye hata yeye alikuwa nafaa kuwe na complain.
Mm.
Aniambia hapana auntie, hatutaongelea kwa TV, tutaenda kuongelea kwa Mama Sandra.
Kwa Masai.
Tujue kama tunapeana mtoto.
Mtoto.
Kwa nini? Juu unajua hata wewe uko na makosa.
first of all your community, yani hiyo boma yenu, unajua mimi nawajua. Sandra ashaniambia makazini zake venye wanaishi na mankol zake. Hao watu wanakuanga na hasira sana. Na sikudanganyi, in matters kwanza mambo ya mtoto sasa hivi venye tunaongelea mtoto. Mimi singeweza kurisk my life, sikudanganyi Samaritan. But they say there is a very bad blood inatembea katika mimi na hawa na familia yao. Na I could never risk my life, my well-being, mimi niende kwa hiyo family, kwa hiyo boma.
Juu utafanyiwa nini?
I could never step there.
Kwani si tunauananga?
Si hivyo, mimi siwezi ngoja chenye, siwezi ngoja bad results.
Ndio nakuuliza, kwani si tunauananga?
Sikiza, siwezi ngoja bad results. Huko wale mankol zake na kina nani.
Kama tunauananga si tungeanzia na huyo mtoto wako.
Hamwezi huwa mtoto mdogo, hiyo ni nini. Lakini sasa wale mankol zake wale vichwa maji pale, watu wamegoroka, mimi singeweza kufika pale.
Oh, vichwa maji.
Na sasa wako na hasira sana, nipate watu wamekula muratina yao pale, mimi waanze kunitoa mbio na mapanga.
Hata ungesema Muratino, ungesema Muguka.
I could never. Na bangi hizo vitu zote najua wanakula vitu mingi. I don't care.
Hata dawa.
I don't care about what they eat, what they do, how they live.
Unaonekana unajua sana ya kwetu.
Naijua si story yote niko nayo.
Unaonekana unajua sana ya kwetu. Na mbona ukaenda kuzaliza huko kama unajua?
Story yote niko. Story ilikuwa bahati mbaya.
Mbona ukaenda kuzaliza huko?
This was a mistake. Sikiza auntie, this was a mistake.
Mbona ulikuwa unaenda kuzaliza huko kwa pangi?
In the beginning this was a mistake.
Hata una adabu, hata usijaribu kutanja kitu kama hiyo.
Nataka kuuliza swali. Nataka kuuliza swali Pharis.
Uko unaenda kuzaliza kwa watu wa pangi.
Umesema kwamba ilikuwa bahati mbaya. Mlipata mtoto bahati mbaya?
Ilikuwa bahati mbaya.
So na kwa nini unapigania mtoto wa bahati mbaya?
Because unajua mtoto amezaliwa na isha happen isha happen, na mtoto anaga makosa at any time.
Mm. Mm.
Inabe.
Si ndio?
Mm.
Never, hata kama ni nini, hata kama mmefanyana nini, hata kama mmekosana, mtoto anaga makosa.
Mm.
Hiyo ni kiumbe imeletwa kutoka kwa yo.
Wa Mungu. Mm.
So siwezi kusema ati juu ati ilifanyika bahati mbaya, I just bullshit my child.
Mm. Mm.
I can never do that.
Niulize auntie, wakati ulikuwa unakuja hapa, nani alikupea ushauri wa kusema kwamba unataka kumeet na yeye hapa kwenye Eastern TV? Ni nini ilikusukuma hadi ukasikia?
Mimi venye niliona ati kwa TV ati anasema anasema anataka mtoto, hapo ndipo nilichukua hatua. Hata mimi nikuje nimwambie mambo ya mtoto, hakuna mtoto anapewa.
Mm. Kwa hivyo si mtu alikutuma, hukutumwa na Mama Sandra ama Sandra?
Hapana, hapana. Mimi mwenyewe ni mimi nilijituma.
Mm.
Hata Mama Sandra mwenyewe sijui kama anajua niko hapa.
Lakini wewe
Mm.
Ajui.
Mm.
uone nikitaka kuwapunguzia mzigo. Uone mtoto kama ni mzigo?
Yani hivi, yani hiyo sahani moja.
Sio sahani. Huyo mtoto si anaendaga hospitali.
Hiyo sahani moja. Ama hiyo sahani moja ndio itafanya tutajirike.
Mtoto si anaendaga hospitali. Mtoto si anasomaga.
Sasa ndio umejua.
Aya, watoto wako sikiza kwanza.
Sasa ndio umejua, ndio nakuuliza.
Mimi najua na unajua nashangaa mbona unaganda na mtoto ambaye unataka kukwamia mtoto ambaye si wako kwanza. Unajua kama ningekuwa naongea na Sandra
Si ni damu yetu. Kwani Sandra mwenye kumzaa ni nani?
ingekuwa ni kitu ingine.
Sandra mwenye kumzaa ni nani? Sandra ni kama msichana wangu.
Ni msichana wako. I know.
Na hii ni kama damu yangu bado. Ni nini wewe?
But all in all bado si ni mzigo kwako. In one way or the other. Because huyu mtoto lazima umshughulikie venye unashughulikia.
Mzigo aje?
Kama watoto wako ni watatu, sikiza, sikiza.
Sasa mtoto hayuko kwa mikono yangu. Sasa mtoto alirudi kwa mama yake. Hayuko kwa mikono yangu, lakini siwezi itikia upewe huyo mtoto.
Huyo mtoto, acha nikwambie, huyo mtoto tunachukua.
Sitaitikia.
Whether you like it or not. Na si kwa ubaya, ni vile mtoto nampenda sana na mtoto ni wangu.
Haya, tutaona. Sawa, nimekuambia tutaona.
Unasikia?
Mimi nimekwambia tutaona. Unaona wavuta pangi? Unaona wenye wanakulanga miraa? Unaona wenye wanatumia mpaka madawa? Hao wenye umesema.
Tunataka sasa kuangaliana.
Na mtoto ako wapi?
Mtoto ako na mamake.
We.
Mtoto ako na mamake.
Mamake alikujia mtoto.
We. Hapa nacheza.
Hata hujachezwa.
Wewe uliambiwa mtoto ako wapi?
Mtoto niliambiwa
Mwanaume akikosa akili wanga anachezwa.
ako kwa auntie.
Mm.
Na si unasikia sasa mtoto ana auntie, ako nimetupwa wapi?
Ulikosa akili ndio maana ukachezwa.
Mm.
Nimetupwa kwa Sandra.
Mm.
You never know, Sandra nikikutana naye ama akiulizwa pia atasema mtoto ako wapi?
Wewe unajua kwao, unajua kwa kina Sandra?
Mimi sijaienda huko.
Mm. Mhm.
Hujaienda, lakini najua ndiye anavuta, ango anavutanga.
I've never stepped there.
Lakini najua ango anavuta bangi na hujaienda. Ulijulia wapi? Ndio maana nimekwambia hapa una adabu.
Kai.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.